Sio kwa wenye mbio, sio kwa walio mashujaa. Mhubiri anasema bali wote wamepatwa na nini? Nyakati na bahati. Tumesoma kwa pamoja. Kama bado hujafungua hapo, basi tutaanza upya. Mhubiri 9 ni muhimu sana, nijenge huu msingi muhimu sana. Mhubiri 9 mstari wa 11 na 12. Kwa naomba urudie kusoma mstari wa 11 tu.
Mhubiri 9 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ina maana wote wana bahati, wote wana wakati, na wote hivyo vinawapata.
Amina.
Ukiwa chini ya jua kuna vitu ambavyo vipo kwamba utakutana na bahati na umepewa wakati. Haleluya. Ni kwa nini tumeanzia hapo? Kwa sababu nilikuwa najaribu kuelewa utofauti wa wengine wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa, wengine imekuwa hivi, kama maisha hayako balance, si ndio?
Amina.
Wengine kama mazingira yalikuwa yamewapendelea sana. Wengine ni kama nchi walipozaliwa imewapendelea sana. Wengine familia walikotokea ni kama imewapendelea sana. Upande mwingine wengine ni kama yani wao ndio wamekataliwa. Upande mwingine wengine wanaonekana kama hao ndio watenda dhambi sana. Na sasa tukiangalia haya maneno yanayosemwa na huyu mfalme mwenye hekima Solomon, ndo alikuwa anatoa haya maneno na akawa anasema, nimeona uovu mwingine chini ya jua, ya kwamba kumbe wanaoshinda sio wale ambao ni wanakimbia sana, kumbe na wanaokuwa wanakuwa ni kwenye vita wanashinda vita hivyo, sio kwamba ni nguvu walizonazo zinazofanya washinde, lakini wote kuna kitu kimoja mfalme alikaa na kukianalyze, aliyachunguza maisha. Najua wengi hawajamuelewa Solomon kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa nayo, na mimi naamini ya kwamba maisha ya mtu yote mwisho wake ndio wa muhimu kuliko mwanzo.
Amina.
Mwisho wa mtu ndio wa muhimu kuliko mwanzo wake.
Amina.
Na kulingana na maisha ya Solomon, mwisho wake ndio uliokuwa wa msingi sana kuliko mwanzo wake. Mkiangalia hata kuzaliwa kwake, hakuzaliwa katika mama ambaye alikuwa ni mke halisi wa Daudi. Alikuwa kama ni mke aliyoibwa kwa mwanaume mwingine. Kwa tukifuatilia historia ya huyu anayeongea maneno, mwanzo wake ulikuwa kama ni mtu ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Kwa sababu tu ni mfalme akabidi atengeneze mazingira yawe sawa. Na baada ya kuwa sawa sasa mambo yakaenda yakaenda, akabarikiwa kulingana na agano la babake na mambo ambayo aliyafanya babake, na mtoto akaja kupata nini? Faida. Lakini naye pia kama alivyokuwa na wakati na majira babake, naye akawa na wakati na majira kivyake, ayaishi maisha yake ambayo Mungu alimwandikia. Na katika kuyaishi maisha ambayo aliandikiwa Solomon, akabidi experience vyote. Na naamini hichi kitu kwamba Mungu aliruhusu iwe hivyo kwa sababu alikuwa anacheza kama movie ambayo mwisho wake ndio ulikuwa una muhimu kuliko yote aliyokuwa anaendelea mwanzo.
Amina.
Sasa wengine wameidaka movie mwanzoni, wameacha kuangalia mwisho wake, kwamba ameoa wake 1000 sijui nini na nini, basi na mimi ndio wengi wamechukua hapo, lakini wanasahau kwamba ile ni movie ina mwanzo na kila chenye mwanzo kinaelezea kinachoenda kuisha.
Amina.
Mwanzo wa movie ni kwamba iishe, uelewe ni nini ninachosema ikiisha. Ndio maana ukiangalia movie ikaisha hujaelewa chochote, hiyo movie sio, haina maana yoyote. Kwa sababu mwanzo huelezea mwisho.
Kwa maisha ya Solomon yalikuwa anaelezea mwisho wake ni kitu gani ambacho amekigundua baada ya kuwa navyo vyote hivi. Sasa ni huyu mtu ambaye amekusanya fedha zote, mali zote ambazo mwanadamu anaweza katamani kuwa nazo, fahari zote ambazo mtu anaweza katamani kuwa nazo, alikuwa nazo. Ndo anayetupa conclusion wa yote hayo, ni kitu gani umekiona chini ya jua. Anakuja na hekima, anasema nimeona uovu chini ya jua, ya kwamba kumbe sio wenye akili, sio wenye nguvu, sio wenye mbio, lakini bahati na nyakati wote viliwapata. Ina maana kubwa sana hiyo neno. Ina maana kubwa sana. Toka nilipoielewa maana yake, maisha yangu hayajawa kama yalivyokuwa. Na naamini na wewe siku ya leo maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Haleluya. Kwa tukirudi katika introduction yangu ni kwamba kitu kimoja ambacho kila mmoja anacho ni wakati na majira. Wote tulioko hapa tuna wakati na majira. Haijalishi umetokea wapi, haijalishi rangi ya ngozi yako, haijalishi ukoo ulikotokea, haijalishi kitu cha aina yoyote, wote tuna wakati. We have time. Na tulioko hapa tuna huo muda. Haleluya. Na ni juu ya kila mtu kuamua ni kitu gani atafanya na ule muda aliopewa. Ni juu yako kuamua ni kitu gani ambacho utakifanya na huo muda ambao umepewa katika maisha yako. Nilipokuwa naendelea kujaribu kuelewa hiki kitu, nikaelewa kwamba kumbe fundi ni fundi. Haleluya. Na moja ya kitu ambacho fundi anacho ni measuring tape. Kipimo, tape ya kupimia. Mafundi kushona nguo si wapo hapa? Hawezi ukaitwa fundi kama hujui namna ya kuitumia tape. Na wala hiyo kazi yako haitaweza kufanikiwa kama huna tape. Na sasa tukiachana na hivyo, kila tunachokiona kina kipimo chake. Haleluya. Ufundi wa aina yoyote, ubunifu wa aina yoyote una measurement ambayo itatakiwa iwepo. Kuna kipimo kinacho sustain anything ambacho kitaumbwa. Na Mungu katika uumbaji wake akatengeneza msingi wa ulimwengu kwenye tape ya muda. Haleluya. Kwenye tape ya muda. Ningekuwa na tape ningefanya illustration mfano. Sisi zinakuwepo zile za mitaa 100, si ndio? Alafu ndo wanazozitumia kupima. Naomba mzazi. Tape kumbe ipo. Haleluya. Asante. Najua leo tutakachokuwa nakizungumzia kidogo kitakuwa na utata hata namna kuelewa. Mungu atusaidie. Okay, upande mmoja wa hii tepu imeanzia 1 mpaka 60. Haleluya. Okay. Sasa hii tepu niseme ni kipimo ambacho amemwekea mwanadamu kuishi hapa duniani. Haleluya. Kama ni miaka yako ni 100, wewe wamekuwekea tepu yako hapo, si ndio? Kama ni miaka 75, lakini Biblia inatupa specific time ya kuishi, si ndio? Kwamba ni miaka 75, si ndio? Sasa hii time, hiki kipimo ulichopewa ndio huu muda ambao nauzungumzia, nyakati na majira. Wote tumepewa kipimo cha kuishi hapa duniani, na kwa bahati mbaya sio kirefu, sio kirefu. Hauko hapa milele, hautaishi hapa milele. Haijalishi una nini, haijalishi umetokea wapi, haijalishi umefanya nini katika maisha yako, haijalishi ni kitu gani kimetokea katika maisha yako, hauko hapa milele. Kuna kipimo, na kile kipimo ulichonacho kinazidi kutiki kila siku, kinazidi kupungua. Sijui ni kwa bahati nzuri au bahati mbaya.
Kwa masaa tuliyokaa hapa yamepunguza namna utakavyoishi duniani. Kama ilibaki miaka 50, kuna masaa yamepungua kwenye miaka yako 50 ya kuishi hapa duniani kwa huu muda uliokaa hapa kanisani. Sasa ulichofanya ndani ya ule muda uliokaa hapa kanisani ndo cha muhimu. Haleluya. Na ndo kinacholeta utofauti. Ndicho anachozungumzia Solomon, ya kwamba wote wenye nguvu, wanaokimbia, wenye hekima, wote walichonacho ambacho kinafanana ni kipimo cha muda. Kipimo cha muda. Sasa wengine tumefikia miaka 30, 50, na nikiangalia kwenye tape hii miaka labda niseme 40, tayari iko hapa 40. Kwa hiyo huku ushatafuna huku. Kaliko baki ni yaka hapa. Kama uko na miaka 40, ina maana kaliko baki yaka ndo life span yako. Hii yote kuanzia 40 mpaka 1 huko ushaitafuna. Haipo tena. Na Ayubu anasema mwanadamu njia yake ni ya upotevuni, kwamba hii njia anayoipita there is no going back. Ukishaipita hii njia inayoitwa maisha, hakunaga kurudi, kwamba utarudi uyaishi upya vizuri maisha. Ukishaishi kwa kukosea, hakunaga kurudi kwamba naomba nianze upya kuishi. Ushapoteza 40 years. Kilichobaki sasa huko, hii inaisha 60. Kwa hiyo tumesema mwisho wa mfano huu miaka labda tuseme ni 60, si ndio? Kwa hiyo sasa 40 umeshatafuna. Wale ambao wapo kwenye 20, 30 bado kuna kipimo kimeisha hisho. Hakipo, hakuna ombi utakaloomba kurudisha hii miaka iliyopotea. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya kurudisha hiki kipimo cha miaka ulisho ambao umeishaishi. There is no possibility of redemption ya huu muda. Ukombozi wa muda haupo. Haleluya. Sasa hii iliyobaki, haleluya, haujui inaenda kukatikia wapi yako. Wengine unaweza kukuta iko hapa au ndio umefika hapa. Ukifika hapa tayari maisha ndio mwisho. Hatuna uhakika kama tutaimaliza. Sijui utaishi miaka mingapi. Kwa hiyo it is not a guarantee utafika miaka 100. Hatujahakikishiwa kwamba utafika miaka 150. Kwa yaliyoko mbele hayapo mikononi mwako, sio ya kwako. Ingawa tunaishi kama ni wajanja, kama vile kesho ipo mikononi mwetu, mfalme anatuambia kwamba majira na nyakati vimewapata wote. Na anasema kwamba kila mmoja wetu ni jukumu lake kujua namna atakavyoishi ndani ya ule muda aliopewa. Ni jukumu lako, sio la mzazi, sio la mama, sio la baba, sio la kaka, sio la mjomba, sio ya mababu waliopita. Haijalishi walifanya nini ambavyo vimesababisha hapo ulipo. Umepewa muda mpya na wewe kivyako. Sawa, umezaliwa kwenye makosa waliyofanya wazee. Sawa, umezaliwa kwenye mizimu uliyoikuta katika ukoo wako, lakini kulingana na kanuni ya kimbingu, na wewe umepewa muda wako ambao huo muda wako utaamua kama kuendeleza ulichokikuta au kuanza kutengeneza kitu kipya katika muda wako uliopewa. Ni juu ya kila mmoja wetu kutafuta ni kitu gani utafanya na muda ulionao. Ni kitu gani utakifanya na muda ulionao. Turudi katika Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kwa Kiingereza Biblia inasema, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, to everything there is a season, a time for every purpose under heaven.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Amen.
Nadhani hii ni story ambayo Mungu alikuwa anataka kuihadithia katika vizazi vijavyo baada ya maisha ya Solomon, ya kwamba nitahitaji hiyo hekima yako ambayo itapita kwenye moto wa experience tofauti tofauti, alafu kitakachotoka mwisho ndo nacho shida nacho. Yaani nina shida na experience yako baada ya maisha yote hayo. Enjoy vyote unavyoviona ni fahari, lakini story yako na ambayo nataka kuihadithia kwa vizazi vijavyo ni hekima utakaokuwa umeikusanya ndani ya yote haya. Na kwa mafuta hayo ambayo alipewa Solomon, amerudi na hekima ambayo inasema kumbe chini ya jua kuna nyakati, kuna majira na kuna wakati wa kila kusudi chini ya jua. There is a time and a purpose. Kwa katika maisha ya kila mwanadamu kuna siku na kuna nyakati au majira. Na ninachomaanisha ni kwamba angalau kuna vitu vitatu au siku tatu au mbili za muhimu katika maisha ya mtu. Na hivi vitu vitatu vimepangwa kwa wakati wake. Na hivi vitu vimepangwa kwa wakati wake kumaanisha muda kwa mtu binafsi binafsi. Ni ngumu kuielezea hii. Ngoja niiseme kwa Kiingereza. There are 3 or 2 important days positioned in seasons, defining what time means to everyone who has it. Kuna siku zilizowekwa kwenye majira yake, kama ni kushoto na kulia, na kila hivyo vitu vilivyo, hizo siku labda zimewekwa kwa majira vikitambulisha nyakati au muda kwa mtu husika huyo aliyopewa huo muda, muda kwake maana yake ni nini? Kwa hiyo muda wangu sio muda wako. Mtanielewa kidogo baadaye. Muda wangu sio muda wako. Muda niliozaliwa sio muda uliozaliwa. Muda utakaokufa sio muda nitakaokufa. Vyote kwa kila moja vimepangwa kwenye nyakati fulani na majira fulani. Kwa mfano, majira ya kuzaliwa, kila moja alipewa majira yake, alipewa siku yake na uzao wake, kizazi chake, kwamba katika kizazi fulani majira yako ya kuzaliwa ndio yamewadia. Hakuna chochote kinachofanya kazi bure bure chini ya jua. Hakuna kilichotokea hapa chini ya jua bure bure. Ndivyo anavyosema Solomon kwamba nothing, hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Hakuna uhai wa mtu yoyote uliokuja kwa bahati mbaya. Ulikuja kwa majira na umekuja kwa nyakati. Najua mtazani ni maneno yangu. Tusome Zaburi 139. Kuna kitu ambacho toka nilipoigundua hiki kifungu inanishangaza sana. Psalms 139. My God. Zaburi 139 mstari wa 14 nitasoma nadhani mpaka 15, 16 hivi. Kwa Kiingereza inasema, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Mstari wa 15. My frame was not hidden from you when I was made in secret and skillfully wrought in the lowest parts of the earth. 16. Your eyes saw my substance, being yet unformed, and in your book they are all written, the days fashioned for me, When as yet there were none of them.
Zaburi
Wote naomba tuwe katika hicho kifungu, tusome kwa umakini.
139 mstari wa 14 mpaka 16, neno la Bwana linasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa kila aliyoko mahali hapa ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Sijui kama nafsi yako inajua kwamba umeumbwa kwa kutisha.
Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi.
Daudi anasema mifupa yangu ingawa iliumbwa kwa siri, hakuna aliyeweza kuona, lakini Mungu jicho lake liliona. Ina maana hakustirika, hakufichika. Uumbaji wake kabla hata hajatoka kwenye tumbo la mamake, anasema uliijua mifupa yangu kabla jicho lolote halijaliona.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Chuoni mwako, rudia ya mwisho hiyo, chuoni mwako zimeandikwa
Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
kabla hazijawa bado. Kila unachokipitia leo kiliandikwaga sehemu kabla hata hujazaliwa. Haya maisha unayoyapitia leo yaliandikwa kabla hata hujazaliwa. Swali ni kwamba yaliandikwa yawe kama alivyo saizi? Huu ndio mwonekano wa siku zilizoandikwa kwa ajili yako, au kuna sehemu tumefeli? Kwa mujibu wa Daudi, ndani ya Kristo, ndani ya Mungu anasema nimeumbwa kwa kutisha. I am wonderfully and beautifully made. Nimeumbwa kwa uzuri wa kustaajabisha. Nimeumbwa kwa kitisho ya kwamba hakuna mwingine kama mimi. Nilivyo mimi, niliumbwa kwa binafsi pekee. Hii design yangu mimi haijawahi kuwepo kwa mtu mwingine yoyote. Wewe ni wewe tu, na uliumbwa kwa ubinafsi huo kulingana na hekima ya Mungu yako. Hekima yake Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoiratibu ratiba yake kumuumba kila mmoja kwa jinsi na namna yake. Hakuna studio ambayo itaweza kumtengeneza kudesign kitu cha pekee. Ni studio za mbinguni tu. Ndio maana fingerprint yako ni yako pekee. Sasa uto vitu tudogo ambacho tuna angalau tutaweza kuelewa kwamba indeed kweli mimi ni mimi pekee duniani hapa. Na kama wewe ni wewe pekee, kitu ambacho nataka usisahau ni kwamba kuna story mbinguni inasemwa kupitia maisha yako. Na hiyo story iliratibishwa kwenye ratiba kabla hata hujazaliwa. Siku zako zilihesabiwa. Kama siku zilihesabiwa, ina maana kila siku ya kuishi kwako ilipewa cha kufanya, ilipewa ratiba, ilipewa ni wapi uwe kwa siku hiyo, ilipewa ni nini ufanye kwa siku hiyo, kwa sababu iliratibiwa. It was programmed. Maisha yangu yalipangwa, siku zangu ziliandaliwa kabla sijakuwepo. Itakushangaza kujua hata miaka ya Kristo ilipangwa. Hii inatuambia kwamba kabla hujazaliwa, ulimwengu huu ulikuwa unakutegemea, ulikuwa unakungojea. Heaven anticipated your arrival. Ujio wako hapa duniani, people were awaiting. Kama walivyomsubiri Mesia, kuna kizazi kinakusubiri, wanatusubiri, wanakusubiri. Anasema atazaliwa mtoto Emmanuel, mtamwita Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Huo ulikuwa ni unabii wa miaka mingi kabla ujio wa Kristo. Uumbaji ulikuwa ukikaa unamngojea ujio wa mtu, na ule ujio wa mtu ulikuwa na kusudi, na lile kusudi ya huo ujio wa mtu ulikuwa una ratiba yake, ulikuwa ushapangwa.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kuna sehemu nyingi Yesu alifungua vitabu anasema sasa hii alifungua kwenye kitabu cha Luka nadhani kwamba maneno haya sasa yamethibitika yaliyoandikwa juu yangu. Hebu fikiria, alikuja kukutana na neno lililoandikwa juu yake kabla hata hajazaliwa, kwamba nimezaliwa kuleta ukombozi. For this reason I came. For this reason I will die. Kila mmoja alipewa wakati na majira. Na hizo nyakati na majira ulizopewa, sio kwamba ulipewa tu. There was an echo from eternity to this realm of your arrival, declaring your arrival. Ulikuwepo, ilisikika sauti katika ulimwengu wa roho ikitangaza kuzaliwa kwako. It's not only Jesus. Mkumbuke kwamba sisi ni wazaliwa wa Kristo. Kristo ni mzaliwa wa kwanza. He is the firstborn. It means we are now from that family. Tumetokea kwenye ule ukoo sasa. Na ule ukoo uliotokea upo kama Kristo. Na maana alivyokuja ndivyo ulivyokuja. Yaliyoandikwa juu yako, juu yake, na maana na wewe kuna yaliyoandikwa juu yako. Na yale yaliyoandikwa juu yako ni juu yako kuyatafuta. Hichi ndicho alichokuwa anakisema Solomon, that there is kwa kila moja nyakati na majira viliwapata. So ulichofanya na majira uliopewa sio juu ya Kristo wala sio juu ya Mungu. It's up to you. What have you done with your time? Umefanya nini na muda wako? Ni kitu ambacho hatujui kwamba it is the only currency we have. Ndio pesa pekee. Kuna msemo wanasema wa kidunia, ingawa ni wa kidunia, kwamba muda ni pesa, si ndio? Muda ni mali. I assure you it's true. Ni kweli. With every second of every minute there is something you are buying. Kwa kila sekunde ya kila dakika ya kila saa kuna kitu unanunua. You are buying something. Hapo ulipokaa kuna kitu unanunua na huu muda. Ukitoka kanisani, unachokifanya ndani ya wiki, there is something you are buying. Kuna kitu unanunua. Eventually hatujuagi kama tunanunua. Hatujuagi kama tuna. Kwa hiyo sije nikajipeleka mbele kuliko nilichokuwa nimekiandaa. Let's go slowly, twende taratibu taratibu. Kwa hiyo hakuna hajuae matumizi ya muda wake asipojua kusudi ya huo muda aliopewa. Hakuna ajuae kusudi ya muda aliopewa asipojua kusudi ni kwa nini alipewa huo muda. Ndio maana unaweza ukaishi unavyotaka because you don't know kusudi ulio ya huo muda. Iligharimu mbingu kukupa huo muda, na ikitegemea kwamba watapata manufaa, na sio mbingu tu, ya kwamba na uhai wako, maisha yako yatatafsiriwa na ule ule muda uliopewa, kwamba ni kupitia huu muda utanunua ushindi, ni kupitia huu muda utanunua mafanikio, ni kupitia huu muda utanunua ukuu. Time happens to them all. Wakati na majira viliwakuta wote. Ukijua kusudi la muda uliopewa, utajua kusudi ya kuutumia huo muda uliopewa. Utaona thamani yake. Nimegundua kuna vitu ambavyo navifanya ni kwa sababu sikujua kusudi ya muda. Kwa nilienda nikapoteza masaa mawili sehemu na sikujua nilienda na sio kupoteza tu, Cha kwanza umepoteza huo muda kwa sababu umefanya kitu ambacho haujui hata maana yake, na cha pili umenunua kitu ambacho matokeo yake yakija hautajua kimetokea wapi. Hii inatuambia kwamba kabla ya kuja hapa kwetu hapa duniani, wote wote mbingu zilitutegemea, walitutarajia. Kuna watu familia ziliwatarajia, sio kilio cha bibi, mababu na mababu waliopita waliombaga Mungu maisha yao yakabadilike, na Mungu alilisikiaga lile ombi akakutuma. Nchi ziliombaga, alafu akasema Pastor Saviour, go and answer the prayer Tanzania prayed. Nenda ukajibu maombi ambayo Tanzania iliomba. Nenda kajibu majibu maombi ambayo Malawi iliomba. So they sent you as an answered prayer. Wakakutuma kama mtu ambaye atakuwa ni jibu katika maombi aliyoomba, katika vilio vya watu walioonewa, vilio vya watu waliokufa kwa kuonewa. Mungu hakuiacha ipite, hakuyaacha machozi yao, akakutuma. He sent you. Akakutuma. Hey. Huu wimbo nilioimba ni kwamba Mungu, nimejipoteza sehemu, narudi, hichi kilichobaki naomba nisikiharibu tena. I know I've wasted me somewhere else. I know I've wasted so much time. Lord, please I bring what is left of me. Kilichobaki, sijui ni miaka mingapi imebaki katika maisha yako. If you can only bring it on the altar. Kwa sababu you are an answered prayer. Wewe ni jibu ya maombi yaliyoomba vizazi. Halafu Tavis Jesus. Kwa sababu mbingu ilimtegemea Yesu Kristo na kuzaliwa kwake haikuwa ni bure. Alielewa majira, akaelewa na nyakati. Katika umri wa miaka 12 alijua ni wapi anatakiwa awe, na alikuwa anaelewa ni kitu gani anatakiwa afanye. Mimi Mungu nilikuwa sijui, on my 12 years nilikuwa sielewi, but now that I know, kwa kuwa nimejua sasa kwamba nimezaliwa kwa majira na nyakati, nikatimize kusudi. Kilichobaki sijui ni miaka mingapi, naileta mbele zako, nisije nikaipoteza kama nilivyopoteza miaka mingine iliyopita. Kwa tunaiona picha ya Kristo kama mtu ambaye aliishi kwa kujua nyakati na majira. Ndio mtakutana na maneno ambayo anasema, kwa nini unaniambia wakati wangu bado? He knew. Alijua wakati na majira. Aliyajua wakati na majira. Is a sacrifice. Hebu mlilie Mungu kwamba Mungu, sijui nimebaki na muda gani hapa ulimwenguni, lakini nauleta kwako. I bring what is left of me. Pelisi kanta sobe. Belebashkerana mosibe paratose katas. Rema mosi karate beboshi katas. Michael soporimi makarato bos. I bring what is left of me. I bring what is left of me. Nimeupoteza muda mwingi kwa vitu ambavyo nilikuwa hata sielewi mwisho wake. But what is left, I bring it, I bring it, I bring it on the altar. Parimi sikarita sobores. Parimas kelimala solis. Barato sikarababos. Oh Lord, I bring what is left of me. Elimas. Bababos. Babansiketes. Wengine mliitwa tu kazae mtoto ambaye ndio kilio cha uzao. A generation beckoned on your womb.
Kizazi kiliomba tu kwamba tunaomba tumbo lako tulitumie, azaliwe mtoto atakayeitwa Emanueli, na hiyo ndio ilikuwa ni kazi yako tu. Hatujazaliwa bure bure, hatujaja hapa bila kusudi. Ilikuwepo kusudi kabla ya nyakati, kabla ya muda kuanza, na Mungu alikujua. What is left of us? It is what I bring, O Lord Jesus. It is what I bring, O Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu, naomba tutulie. Safari bado. Safari bado. Walitutegemea. Haukuzaliwa kwenye muda huu bure bure. Walikutegemea, mbingu ilitegemea na ilikuamini ya kwamba ukizaliwa utakuja kugundua ni kwa nini umezaliwa, na utaenda kuutumia muda wako kutimiza lile kusudi ambalo ulizaliwa. Mbingu ilitegemea, ilitumaini siku moja. Ndio maana, oh Jesus, kilio cha mbingu ni kwamba itafika siku utakumbuka ya kwamba muumba wangu niko hapa, kumbe kuna kitu ulinituma. Ni kama umetumwa dukani afu umesahau ukabakia huko huko dukani na ukurudisha kile ambacho ulitumwa kununua. Ulitumwa duniani kufanya kazi, alafu umekuja duniani umesahau. Biblia tukisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana Mbatizaji, Biblia inatuambia alitumwa na yule yule aliyetumwa ndiye aliyekuja. The same who was sent came. Yule yule aliyotumwa ndio aliyokuja. Na hakuhangaika. Zilikuwepo fashion kwa wakati ule, lakini kijana kaenda kujitafutia makao jangwani kwa sababu alijua alichokuja kukifanya. Na ndio maana niliwaambia muda wangu sio muda wako. Nitakapoutumia muda wangu ni kulingana na lile kusudi ambalo Mungu alinipa. Kwa muda wangu ndio utaniambia hapa kwa siku ya leo niwe wapi. Kila ambacho Mungu alinituma kukifanya ndicho kitakachotafsiri kila sekunde ya maisha yangu, kila dakika ya maisha yangu na kila saa ya maisha yangu. Lile kusudi ndio litakuwa linanitafsiria kulingana kwenye ratiba ya mbingu. Unatakiwa uwe jangwani kwanza. Kulingana na ratiba hii, kuna sehemu unatakiwa uwepo, na ni ile sehemu ambayo unatakiwa uwepo, kuna kitu kinaandaa. Nimegundua kwamba muda ni kifaa kinachoandaa washindi na walioshindwa. It is a preparator. It prepares. Time prepares. Kwa sababu kila kitu kina balance kwenye muda. Mkisoma Mwanzo ni 8 kama sikosei, mstari wa 20 na ngapi pale, inasema kwa kadri nchi idumupo wakati wa kupanda na kuvuna havitakoma. Ina maana kuna muda dunia itakuwa inazungukia tu kwenye hayo majira na nyakati, na kila unachokinunua ina maana unaandaa kitu fulani. Maana yake ni kwamba kwa kila sekunde, kwa kila dakika kuna kitu unapanda. Kwa bahati mbaya tunajua kupanda mbegu ya pesa tu. No, we plant even in mind.
Unapanda kwa kila neno unalolisikia, unapanda kwa kila unachokifanya, unapanda kwa kila unachokiona, unapanda kwa kila unakokwenda, unapanda katika kila sekta ya maisha yako. Na kwa kadri nchi idumupo, wakati wa kuvuna utafika. What if labda tulipo ni matokeo ya kila ambacho tumekipanda for a long time. It is not accident. Sio kwa bahati mbaya. We bought it. Tulinunua kwa sababu muda unaandaa kile ulichonunua. Umenunua mahubiri kwa lisali moja, kesho lisali moja, kesho tena lisali moja. Muda utakuja kufunua kile ulichokuwa unanunua. Maisha yanaanza kubadilika, unaanza kuchanua, unaanza kuvuna. Sio muujiza ulipanda, sio muujiza ulipanda, ni principle. Ndio anachosema Solomon kwamba hiki ndio kitu ambacho nimekikuta. Alijaribu kuangalia bidii ya walio mashujaa, akajaribu kuangalia mbio za waliokuwa wanakimbia, akajaribu kuangalia hekima kwa waliokuwa na wenye hekima. Labda ni hekima, anajua ana akili ya biashara, anasema labda ana nguvu, amepiga sana zoezi, labda amefanya hivi. Lakini katika maarifa yote akagundua kwamba wote walichonacho tu ni muda. Kwa huyu amepata alichokuwa akikipanda kwa muda mrefu, na huyu amepata alichokuwa akikipanda kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaandaa kushindwa, uvivu wa kuomba, kuamka, kumtafuta, kumjua Mungu, tayari unapanda kitu kama bomu, utakuja kuvuna. Kwa hiyo nitakapokuwa miaka 5 mbele, miaka 10 mbele, kwangu haitakuwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho nakipanda. Nimepanda mazingira, nimepanda vitu ambavyo naendelea kuvitazama, kuvisikiliza, kuvifanya, kuvifuatilia, kuvipa muda wangu. Ijumaa nilikuwa nawaambia kilicho kizuri ni kile alichokiita Mungu kizuri. Ila sisi yawezekana tuna vita vizuri ambavyo Mungu anavita ni vibaya. Ninachomaanisha ni kwamba kama matumizi ya muda wako ni mazuri, unatakiwa urudi kwenye scan ya Mungu. Ni mazuri kwa jicho lipi? Yana kusudi gani? Huo muda wa matumizi yake yanakusudia, yanatafsiri uzuri kwa kiwango kipi cha kimungu? Kwa sababu Yohana Mbatizaji kuwa jangwani, kizazi chote kile, lile jangwa alikuwa nzuri. Yohana Mbatizaji kushinda kila, alikuwa anakula nini? Asali ya porini. Mavazi yake hayakuwa ni fashion za Gucci, na haikumwazisha kwa sababu aliyajua majira aliyokuwa amepewa, na sio majira tu, alijua na kusudi ya kwamba hii miaka 60 nina miaka 30 ya kukaa jangwani, baada ya hapo nina miaka 10 ya kuwa Galilea, baada ya hapo nina miaka kadhaa ya kuwa huku. Nikimaliza hapo maisha yangu, kusudi ya yule aliyenituma imeisha. Ndio maana yake. Sasa tukazaliwa kwenye ulimwengu ambao ukatupangia na wenyewe. Mnajua ulimwengu una timetable. Ndani ya miaka fulani unatakiwa uwe umeolewa, ndani ya miaka fulani unatakiwa uwe umejenga, ndani ya miaka fulani unatakiwa umefanya hiki na hiki na hiki na hiki. Sio vyote ni vibaya, lakini mimi ninachojaribu kukuelewesha mpendwa katika Kristo ni kwamba kabla tujaangalia balance ya ulimwengu huu, unatakiwa uhakikishe yule aliyekutuma, kwa sababu yule aliyekutuma ndio atakayeenda kukudai kile kiasi cha muda alikupa, kwamba nilikupa huu muda kwa kusudi hili, umefanya nini? Uliutumiaje huu muda? Kila mmoja tukikaa hapa tunajua ambavyo tunavitumia na tumevita ni vizuri.
Kama ni kizuri kulingana na kusudi la Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama kipo nje na kusudi la Bwana, hiyo ni dhambi. Na sio muda mrefu ulichokuwa ukikinunua na muda kitawekwa wazi. Kwa hiyo inamaanisha mshindi anaandaliwa na muda, aliyoshindwa anaandaliwa na muda pia. Muda utakuja kudhihirisha tu kile ambacho kilikuwa kinapikwa. Haleluya. Muda utadhihirisha ulikuwa unapika nini. Nimetingwa hivi na hivi na hivi. Unachokipika na huo muda wako, muda huo huo utakuja udhihirishe. Kwa sababu kwa kadri nchi idumupo, majira yatabaki kama alivyo. Na kila majira, kama Mungu aliapa majira, alilipa jua kusudi, aliipa nyota kusudi, aliupa mwezi kusudi. Sembuse sisi kwamba utazama muda fulani, muda fulani unachomoka. Jua utachomoka mwezi huu, mwezi huu hauchomoki. Kila kitu kilipewa wakati na majira. Na maisha ya mwanadamu yapo kwenye hiyo hiyo seko. Na mafanikio ya mwanadamu ni kuliishi kusudi ya yule aliyeumba. Nimalizie na vitu viwili ambavyo nataka kuvikazia. Cha kwanza, najua tumezungumzia tu muda, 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 muda na majira, lakini nataka ni vibalance vizuri. Kuna time na kuna season. Haleluya. Kuna majira na kuna nyakati. Ina maana kuna maneno mawili katika Biblia. Ya kwanza ni chronos. Neno chronos ina maana ni mpangilio wa sekunde, dakika na saa. Chronos ni mpangilio wa muda huu tunayoiona, hii saa tunayoiona ni mpangilio wa chronos. Haleluya. Dakika ambazo tutakaa ibadani, baada ya hapo kuna kipindi fulani, kuna nini, kuna nini na nini, hiyo huo muda unaitwa chronos. Haleluya. Na kuna muda ambao unaitwa kairos. Sasa kairos ni kama majira. Haleluya. Kairos ni wakati uliofaa au wakati uliopangiwa jambo kufanyika. Ingawa Yesu alitabiriwa kuzaliwa, lakini ilimbidi aisubiri kairos. Kairos ni wakati uliopangwa kuzaliwa kwake. Mwaka huu anazaliwa Kristo, na siku, tarehe na muda katika ule wakati ambao aliupanga Kristo, aliupanga Mungu Baba, ndipo akazaliwa. Ni kama mimi na wewe, hakuna aliyeenda kuandika barua ya kuzaliwa hapa wapendwa. Ulizaliwa kwa kairos moment, ni kwa wakati unaofaa. Kuzaliwa kwako ni kwa wakati unaofaa lile kusudi alilolikusudia Mungu juu ya maisha yako. Huu ndio wakati. Wakati ambao nchi inaonekana haijakaa vizuri, ndio maana ulizaliwa. Wakati ambapo mambo yanaonekana sijui ni nini, hiki na hiki kinaendelea, huu ndio wakati uliofaa mimi na wewe kuzaliwa. Ingawa umefaa kwa kila mmoja kwa ujumla, kama hivi wote tupo katika mwaka 2026, lakini kwa kila mmoja wetu kuna ile kairos, kuna siku yako binafsi ulizaliwa. Ile ni kairos ambao mbingu sasa, ingawa zilikutangaza utazaliwa, ule wakati wa kairos ni wa kukuachilia sasa kutimiza lililotangazwa. Kama tulivyokuwa tunajua Jumapili kutakuwa na ibada, lakini ilitubidi tuisubiri Jumapili. Kwa kama ulivyokuwa umetangazwa na mbingu zilikuwa zinategemea utazaliwa, ukawa ni msaada Ulimwengu wote. Siku uliyozaliwa ndio ilikuwa siku ambayo Mungu alifungua mbingu, akaachilia na kila kitakacho support wito wako, kitakacho support sekta yako ya maisha yako yote hapa duniani. Kwa kifupi, alitoa na budget ambayo utaitumia ulimwenguni. Alipanga na mtu utakayekuwa naye hapa duniani. Alipanga ni wapi utakapoishi ukiwa hapa duniani. Alipanga ni kila kitu ambacho kitafaa wewe uwe nacho. Tunalilia ndoa ni kwa sababu tumepoteza kujua kusudi. Ungekuwa umebaki kwenye kusudi, ingejileta. Isingekuwa ni jambo ambalo unalikimbilia. Tunakimbilia ukuu, utajiri na vitu hivi vingine vyote ni kwa sababu tumepoteza kusudi. Kwa sababu ukiwa kwenye kusudi utajua kwamba huu sio wakati na huu ni wakati. Kwa sababu kama ni wakati, akiinuka shetani, una mamlaka ya kumwambia wakati ndio huu. Yesu alifuatwa wakati fulani afanye muujiza, hakuwa na ujasiri, alisema wakati wangu bado. Ujasiri wa kufanya aliyokuwa anafanya, pamoja na kwamba ilikuwa inatoka kwenye maombi, lakini yale maombi yalikuwa kwenye box ya kujua kusudi la maisha yake. Kwa kama unaomba huko nje ya box ya kusudi lako, yatakuwa ni makelele. Maombi yana nguvu. Kristo una maana ukiwa ndani la box la kusudi lako. Kwa Kiingereza tunasema alignment. Kusimama pale ambapo anataka uwe, na kila utakachokuwa nakifanya kitakuwa ni ishara na maajabu. Ishara na maajabu itakuwa ni kawaida kwako. Wanaoona ya kawaida wanadamu, wanaoyasifia kuwa ni mambo ya ajabu, kwako itakuwa ni kawaida. Na kwa taarifa yenu ni kwamba kawaida ya Kristo sio kawaida ya kwangu. Usije ukanitafuta. Namaanisha hivi, kusudi alilokuja kulitimiza Kristo ni la kufa msalabani, sio kwamba na mimi nitaenda kufa msalabani. Kuna safari ya kufa ila sio kimwili. Kuna kukataa hivi ambavyo nimevitafsiri kwa maisha na kuyachukua maisha ambayo Yesu ananitafsiria. Huo ndio msalaba. Kuua mwili ili nikaishi kwa ajili ya Kristo. Lakini baada ya hapo safari ni kwamba kuna kusudi la kwangu tu kama lilivyokuwa la Kristo kulitimiza hapa duniani, amelihifadhi ndani yako. Na lile kusudi, chochote kitakachoinuka kama mazingaombwe kukipinga, atasimama na upanga.
Amina.
Ndio maana alikuwa na uwezo wa kutembea kwenye maji. Hakutembea kwenye maji kama fashion. Kusudi lilikuwa linamdai awe sehemu fulani, na nyakati Kronos ilikuwa imemwacha, majira ilikuwa imemwacha, ikabidi ayamuru bahari na akatembea. Kilichokuwa kina support sio kuwa maombi yake tu, ni kwamba alikuwa anataka kakae sawa na kusudi. Kuna jambo nataka litendeke na hakuna kifaa cha kunipeleka niwe pale. Hata maji yanaweza kuwa ni usafiri. Hata maji yanaweza kuwa ni usafiri. Hata kunguru anaweza kukuletea chakula. Kusudi la muda wako uliopewa hapa duniani. Kuna mambo ambayo ulimwengu haujaona. Biblia imeweka wazi, jicho halijaona, sikio halijasikia, na wala kijaingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu ameandaa. Mungu anatutaka sisi tuwe naye, tujue kusudi, ili kila siku tuone kipya. Kila siku tuone kipya ndani ya Kristo. Kwa sababu nimezaliwa nyota ya rangi yake. Umezaliwa nyota ya rangi yako, na rangi yako sio rangi yangu. Na zote ni nzuri, zote kwa majira yake, zote zinang'aa kwa nafasi yake. Hakuna kubanana, hakuna kuonea na wivu. Ni kujua namna ya kutumia muda wako. Sasa hizi nyakati mbili ambazo ni majira na time, ambayo ni chronos. Chronos ni ya muhimu kwa sababu chronos ndio inazaa kairos. Haleluya. Hizi sekunde, dakika ndo zinakuja kuzaa kairos.
Tukirudi katika maneno aliyokuwa anatamka Solomon, alisema majira na bahati, maneno kama hayo, si ndio? Vimewapata wote. Alichokuwa anasema ni kwamba Chronos and Kairos ilikuwepo kwa wote. Wote walipata sekunde na wote walipata bahati. Ila walioipata hii bahati ni wale waliojua maana ya hizi sekunde na dakika na saa. Ina maana kila sekunde na kila saa, kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, inanunua kitu. Kwa Kristu alijua, Biblia ina rekodi kwa miaka 12 alikuwa amekaa na aitumia vizuri hii Chronos. Anaandaa siku ya Kairos ikija. Nimesema kuna siku angalau mbili tatu za muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ya kwanza ni siku yako ya kuzaliwa, ya pili ni siku yako ya kudhihirisha kile ulichopewa, na ya tatu ni siku ya kufa. Na ya muhimu kuliko zote, naweza nikasema angalau ya kuonyesha kilicho ndani yako na ya kufa, kwa sababu unaweza ukazaliwa ukapoteza mwelekeo, labda pengine utarudi kwenye mstari ukafanya mapenzi ya Bwana, mwisho wa siku tena ukapotea. Kwa hiyo unakufa haujafanya tena lolote kulingana na alichokupangia Mungu. Kwa ya kufa nao ni ya muhimu sana. Lakini zote tatu ni sababu, ni siku kuu za mwanadamu yoyote hapa duniani. Ndicho alichokuwa anamaanisha kwamba wote majira na bahati tunawapata. Walipata dakika. Mfalme hewa anayoipumua, dakika nazo, sio kwamba marais wana masaa 24, wote tuna masaa 24. Wote kama mwezi huu unaishia tarehe 31, wote mwezi unaishia hapo, kwa kila moja, mkuu, mdogo, maskini, tajiri, wote bila upendeleo. Kama sekunde au dakika ina sekunde 60, kwa wote ni hivyo hivyo. Ila utofauti ni utakavyoitumia ile sekunde yako, utakavyoitumia ile dakika yako. Ndio maana nimesema ukishazaliwa umeanza kujua kumjua Mungu, upo kanisani, unakuja hapa, cha kwanza anza kulijua kusudi lako. Unavyolijua kusudi lako lile, unaandaa. Muda mwingine unaweza kawa hata hujui Mungu. Mimi ni kitu kimoja ambacho naamini, ndio maana nilisoma Zaburi 39 kwamba chochote kilichopo ndani ya Mungu, maisha ya aina yoyote yaliyopo ndani ya Mungu, kama hayo maisha yamekubali kuwa chini ya serikali ya Kristo, hayatapotezwa. Hayatakuwa ni upotevu wa muda au nyakati, kwa sababu taratibu taratibu Mungu atakuwa anaandaa. Ndio maana tunapokusanyika hapa kusikia hili neno, wapendwa, hamtaishia cogpec. Hapa mpo mnapita. Safari ni kwamba enendeni ulimwenguni. Enendeni ulimwenguni, ndio safari yetu. Hapo unapitwa kutengeneza, kuitumia vizuri Kairos. Kumbuka hata Kristo alikuwepo cogpec ya kizazi hicho. Katika miaka 12 alikuwa anaingia cogpec naye ya kizazi hicho. Lakini alichokuwa anafanya, alikuwa anaandaa siku baada ya siku, saa baada ya saa, dakika baada ya dakika, na sekunde baada ya sekunde. Ndio maana akiona kwamba hii people niliyozungukwa nao inataka kunipotezea muda, alikuwa anajitoa. Kwa sababu alijua nikipoteza sekunde, nikipoteza dakika, nikipoteza saa hapa, inanikosti kufikisha lengo langu. Kwa sababu time, muda wako, kama unavyoweka budget ya pesa, Mungu ameweka budget ya muda wako. Na uliookoka unatakiwa ujue kwamba budget ya muda wako ndio itakayekuja kutafsiri miaka 5 baadaye, unavyoitumia kila sekunde. Nilisoma mtumishi mmoja alikuwa anasema kila saa iliyopotezwa ina maana umeupeleka unabii wako kwa lisali moja mbele kutimia. For every hour wasted, it is an hour prophecy delayed. Kila lisaa ulilolipoteza, au juu umefanya nini ndani ya hilo lisaa, umeupeleka unabii lisaa mbele. Sasa hebu fikiria miaka ambayo tumeipoteza. Ina maana kila siku unabii unazidi kusogea mbele.
Kwa sababu nachoamini kila mmoja wetu kuna unabii juu yake. Na ule unabii juu yako una Biblia ilimwambia Adam ya kwamba uilime bustani, si ndio? Kuilima bustani kwamba muda wako utumie vizuri, kwa sababu kitakachokuwa kinazaliwa humu kipo chini ya mamlaka yako. Kwa ulime muda wako vizuri, uchunge muda wako, kwa sababu huu muda kuna sehemu utakuja kukudai, kwa sababu kuna kitu kinaandaliwa. Unaweza ukakiandaa ukishirikiana na muda, au muda unaweza kukuandalia kila ambacho utaona kinakufaa wewe. Sitaki kutoa mifano. Kwa hiyo miaka 12 safari inaanza Kristo. Nadhani ilianzia hata kabla hapo, kwa sababu walikuwa wanaenda kila siku sinagogi. Lakini ikafika hatua sasa akaanza kujitambua, akawa anaenda mwenyewe. Amewapoteza wazazi, wanakuja kumtafuta, anasema kwa nini mnanitafuta? Hamkujua nilikuwa kwenye kazi ya babangu miaka 12. Kwa hiyo hii hakuna kwamba ni kijana bado. No. Ukishapata neema ya kuokoka, muda wako unaanza kuhesabika sehemu, na unatakiwa uanze kuutumia na kuuthamini kama unavyothaminiwa mbinguni. Pamoja na ukuu, pamoja na uungu wa Kristo aliokuwa nao, alibidi awe chini ya Chronos. Dakika hizi akazitumie vizuri, ajue wito wake ni kitu gani, hajiandae sawa sawa na wito wake. Kama unajua wewe una nyota ya biashara, basi Chronos inakuandaa uwe mfanyabiashara wa aina gani. Dakika yako inabidi upate elimu juu ya kile ulichoitiwa kukifanya. Kila sekunde yako inatakiwa iwe imeongeza kitu katika kile ambacho umeitwa kukifanya. Kila lisaa lako linatakiwa limeongeza maarifa fulani juu ya wito wako, ili wakati utakapokuja kuitwa kuwakilisha kile ambacho uliaminiwa nacho duniani, utakuwa na elimu iliyoshiba ukiwakilisha, au utakuwa na ujasiri ulioshiba kumwakilisha Mungu aliyoko ndani yako. Ijumaa nilikuwa nasema kila mmoja inambidi akamtafute Mungu wake, ampe na jina lake, kwa sababu niko ambaye niko ni Mungu wa Musa, sio Mungu wako. Jehova Jire ni Mungu wa Ibrahim, sio Mungu wako. Wewe unamuita nani? Umekutana naye? Kwa safari ni kukutana na Mungu, ukamjue yeye ni nani kwako. Ukishamjua kwamba kumbe kwangu ni fundi injinia. Ndugu yangu, chronology yako itakuwa ni kujua fundi injinia ambayo yuko ndani yako. Unaanza kama ni kusoma, kama ni kufundishwa, chochote kile ambacho kitakuwa kinamwandaa yule Mungu aliyeko ndani yako, wakati wa kudhihirishwa atakuwa na eneo la kutosha kusimamia. Utakuwa umemjengea madhabahu iliyoshiba kumsimamia, na atasimama kama alivyosimama kwa Musa. Niko ambaye niko, fimbo ikapasua bahari. Alikutana naye sehemu na akakaa naye. Ndio maana wote hawa safari zao zilikuwa ni za kukaa na Mungu tu. Na Mungu alikuwa wanapokuwa wamekaa naye anawafundisha wamjue zaidi, hajue kusudi lake duniani. Wewe ni designer, una muda wa kwenda kutafuta umbea, udaku, kwa sababu ile lisaa ulilopoteza ungeongeza elimu katika kile ambacho uko nacho. Wito wangu kila dakika unadai kitu. Kwa hiyo kama nitakuwa mkuu ni kwa sababu niliitumia vizuri chronos. Hii ina balance kwa kila mmoja. Ukiitumia vizuri Mungu utaonekana ulivyoitumia. Usipotumia muda vizuri ni juu yako. Ndio maana nasema kumbe mbio sio kwa wenye mbio. Wote walipata nafasi. Huyu nafasi ya kuitumia vizuri. Ndio maana nimekuambia kwamba mpendwa, huu muda huu ulionao, Kama ushatumia mpaka hapa, huu uliobaki upeleke kwa Mungu aanze kujenga juu yako. Sehemu ambapo ataweza kusimama na kujidhihirisha katika kizazi, for a generation to see kwamba yupo Mungu, yupo Mungu. Jana nilikuwa naziangalia bajaji, nikasema kuna mtu alikaa akatafakari kitu kama bajaji. Leo hii ni msaada mkubwa kwa dunia. Usafiri umekuwa ni rahisi. Hamjasafiri nchi zingine muone shida ya usafiri wa kawaida, kwa sababu hamna transport ya kawaida nyepesi, hazipo. Lakini kwa sisi ambao tumepata bajaji imerahisisha. Ina maana generation ina enjoy juu ya ufundi wa mtu aliyokaa akatengeneza kitu, kwa sababu na huyo aliyetengeneza hakuota tu akaamka ameota bajaji hapa kesho. Alikaa akakilima, kama ni wazo akalilima, lilipokuja kufanikiwa likawa manufaa kwa kila mmoja. Kwa hiyo kama kanisa, sisi ni sekta ya kuzalisha watu ambao watakuwa vitu ambavyo dunia haijawahi kuviona. Kama ni injinia, ni injinia ambao dunia haijawahi kumuona. Unaenda kuleta matatizo ambayo ulimwengu umeshindwa kutatua. Kama ni daktari, tunataka tuanze kupata tiba ya kansa. Kama ni mwimbaji, tunataka tusikie milio ya mbinguni kupitia sauti yako. Kitakacho kuandaa na kuandaa kufanya hicho kitu kinini, kitu gani? Chronos, huu muda, hizi sekunde unazozipoteza hizi. Kiamka, Mungu haumjui, haujui unatakiwa ufanye nini, na wala hauna hatua yote uliyoichukua juu ya hicho ambacho unatakiwa ukifanye. Unakuja unaomba, tunaomba. Ukienda kule kumbe masaa yako mawili tu ndo wiki nzima ndo unakaa uweponi, masaa mawili. Na yenyewe masaa mawili yamejaa vizuizi, distraction ya hapa na pale. Haukufocus hata kufocus. Baada ya miaka 30 chini ya Chronos, chini ya maandalizi, preparation, chini ya kwa wazazi na kanuni zilizofaa zote kuzitii, ikafika siku ya kubatizwa sasa. Ile ndio siku ya muhimu ambayo naizungumzia. Ile siku inakutafsiri sasa kuingia kufanya kile ulichozaliwa ukifanya. Baada ya miaka 30 ikafika sasa siku anabatizwa na sauti. Toka amezaliwa Yesu Kristo, sauti ilikuwa haijawahi kusema. Ila ile siku ya muhimu ya pili, sauti ikasema kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu ambaye napendezwa naye. Alipendezwa naye wapi? Chronos yake ilikuwa na record. Nyakati zake, kila siku, kila dakika, kila saa ilikuwa inatunzwa kumbukumbu yake, na Mungu ilimpendeza. Akasema huu ni mwanangu ambaye kila sekunde yake, kila dakika na kila saa ya kila wiki, ya kila mwezi amenipendeza. Ameutafuta uso wangu, ametafuta kulijua, ametafuta kulijua kusudi langu, na amekuwa na nia ya kulitunza. Kwa anasema huu ndio mwanangu ambaye napendezwa naye. Sauti ikatoka mbinguni. Na baada ya hapo akapelekwa kwenye zoezi ambalo asingepita miaka 30 maandalizi, asingeliweza kufunga miaka siku 40. Alikuwa na uwezo wa kutunza kwa sababu alijenga eneo lililoshiba. Stamina ya rohoni ilikuwa imeshiba. Wakristo tunadokoa dokoaga tu hizi kweli za kwenye Biblia, hatujataka kuchimba na kuelewa kinachoendelea. Unafunga tu 40, wanakufa watu. Kwa sababu sio kufunga funga tu. Alijua kusudi. Alipoingia ndani ya siku 40, Biblia inasema kujaribiwa na malaika walikuwa naye. Kwa mara ya kwanza Biblia inarekodi Yesu alikuwa na malaika wanamlinda. Baada ya siku ya pili kumtangaza sasa, ulimwengu wote ulimjua, na alijua kwamba huku kutangaza kumaanishi sasa niende mimi nikajipost sehemu. Bado kuna ratiba, niko chini ya ratiba ya yule aliyenihesabia siku kabla sijazaliwa. Anamwambia sasa, hapa unaingia jangwani. Jangwani siku 40. Baada ya kutoka Anategemea miujiza, anasema subiri, anakutana na shetani kama checkpoint vile, wanaanza kukagua hivi, hamna kitu kinachofanana na dunia ndani ya huyu moyo. Wakajaribu njaa, wakakuta hamna tamaa za vyakula. Akajaribu hiki, kila mmoja alijaribiwa kulingana na kinachokuwa kinampendeza moyo wake. Kwa Kristo kwa wakati ule na majira aliyokuwa anapita, alikuwa ametoka kule na njaa. Shetani alijua kwamba pigo ambalo nitaweza kumpiga naye huyu ni njaa. Wewe njaa unaweza kaishinda, lakini kuna sehemu shetani anajua kushika huko, amekudaka. Kwa ni zoezi lako uanze kumaster ndani ya huu muda chronos, uanze kushinda uto tu vitu ambacho siku ya kuinuliwa kwako tusije tukawa ni ripoti ambayo shetani ataenda kumpelekea Mungu. Angalia, alishindwa hapa bado jaribu uone. Wakikujaribia tu kajaribu kadogo tu ushaanguka nako. Mungu anasema kabla sijakupeleka kwenye ile siku, tumia huu muda kujiandaa, jenga misuli. Jenga misuli ya rohoni. Kwa sababu siku yaja, kila mwanadamu siku yaja. Pengine haukuigundua kwa sababu ulikuwa hujajiandaa, na pengine hata haukuiona imekuja. Kuna sehemu hawatalitaja jina lako kwa sababu hauna cha kukufanya utajwe kule. Naulizaga siku zote, hata wana praise kuna muda nawauliza hivi, changamoto ikitokea TANESCO pale transformer zimelipuka, watakuja kumuita Pastor Saviour kwa sababu ni muombaji? No. Sikio watahitaji kile ambacho kitaenda kutatua lile tatizo pale. Kwa hamna hata uwezekano wa mimi nitajwe mle ndani. Sina cha kunifanya nikatajwe kule. Ila ikitokea nimebobea, wanajua nchi nzima hakuna fundi kama Pastor Saviour. Hata ningekuwa China wangeniita. Kuna sehemu tunahitaji uturekebishe, tuambie unataka nini, popote ulipo tunatuma tiketi ya ndege, njoo. Kwa sababu gani? Nimeutumia vizuri muda wa Chronos, nimejenga misuli ya lile kusudi ambalo natakiwa nikalitimize. Nimejenga misuli. Kwa hiyo nikienda pale wanajua kwamba tatizo letu ni mwisho. Kwa hiyo kwao utakuwa ni muujiza, ila ule muujiza aliyekuja kufanya uonekane ni nani? Ni mtu. Lakini wamemuona Kristo. Ndivyo tulivyodesigniwa tukamwakilishe Mungu kwa kila mmoja, kila ambacho Mungu aliweka ndani yake. Ila kitu ambacho hatujui wapendwa, ni kwamba shetani ametuibia muda. Shetani ametuibia muda. Na ya pili ndio hiyo Kairos. Kairos ndio zile siku za kutaja kwamba yawezekana wasikutaje, lakini majira yenyewe akijionyesha unajua kwamba hiki kinachoonekana ni changamoto, mbona mimi naweza? Na ukishaisimama na kukifanya wewe pale, tayari jina lako linavuma kama upepo. Yesu Kristo, Biblia inasema alivyotoka kujaribiwa na shetani, kitu cha kwanza mapepo yalimkoma, mazingaombwe yalipata cha moto. Na kila alipokuwa na Biblia inasema toka kipindi hicho jina lake likavuma. Halikuvuma bure bure. Kuna kitu dunia iligundua tunakihitaji kutoka kwako. Umekuwa ni msaada kwetu. Kwa ilivuma kama moto uliopotea njia. Alikuwa anafahamika tu. Enzi hizo hatukuwa na TikTok. Enzi hizo hapakuwa na Facebook. Lakini dunia ilimjua. Kwa sababu kilichoko ndani yako mwanzo wake sio hapa duniani, kinatoka rohoni. Na rohoni ukishapata ile fursa tayari unaanza kupita tu. Yaliyokuwa yanaonekana ni magumu unapita tu. Unaishi kwenye lile kusudi. Ndio maana hawa mastaa tunaowaona maisha yao yanaenda vizuri saa hizi, hakuanza hivyo. Kuna wakati wa kutumia chronology vizuri. Walikaa wakajifunza jambo, walikaa wakajua vitu, na ilipofika wakati wa kujulikana, ilikuwa ni kujulikana hadi kujulikana hadi kujulikana. Ni umaarufu, ni mafanikio, mbele hadi mbele hadi mbele, kuendelea. Na watumishi ambao wamekaa chini ya uelewa, Mungu anawainua viwango hadi viwango. Sio leo uko juu kesho chini. Ni nyakati. Chronos ikikaa vizuri. Kairos ndo tunaiona kwa Daudi. Hakuwahi kutumwa sehemu Daudi, wapendwa.
Sijui ilitokeaje, majira akafika, Kairos moment. Hebu wapelekee kaka zako chakula. Akakutana na changamoto ambayo alijua anaiweza. Siku ile ile akapata mke, akapata cheo serikalini. Kairos moment. Lakini mkimfuatilia alikuwa anasemaje? Nilikuwa nachunga kondoo wa babangu, alikuja dubu, nilipambana naye. Alikuja simba, nilipambana naye. Ina maana alitumia vizuri muda wake kabla siku ya Kairos, ambayo ile Kairos hata usipoalikwa wewe, ikifika utajikuta uko pale. Mbingu ndio inayokualika. Usijali connection unazo hauna. Ikifika Kairos na kama umejiandaa vya kutosha, utajikuta upo kwenye meza ambazo hujawahi kuwaza utakuwepo. Upo kwenye maofisi ya mawaziri, halafu anajiuliza, jamani, kuna mtu alitakiwa aje afanye kazi hajaonekana. Halafu ukisimama unasema, mbona hii kazi naweza? Jamani, samahani, hiyo mbona naweza, tuokoe muda. Unaweza kweli? Hebu njoo ujaribu. Ndio siku ya ajira yako. Kairos moment. Kwa sababu umeitumia vizuri Chronos. Sasa sisi wa Kristo tunataka Kairos, tunataka kule, yani huu ushuhuda wa namna hii tunautaka sana. Kwenye ile meza tukifika sasa tunaenda kumwaibisha Mungu. Tunakutwa ndio wezi kwenye yale maofisi ambayo milango ilitufungulia. Wanyanyasaji, na mbingu inajuta. Lakini kwa watu ambao walikuwa wamejipanga vizuri, ule ndio wakati ambao jina la Bwana linaenda kutukuzwa. Biblia inasema yupo mtu najivunia naye. Yupo mtu. Chronos ni maandalizi. Kila mmoja na wito wake. Ni wakati wa kumjua Mungu, ni wakati wa kujijua, na ukishajijua wewe ni nani unaanza kunoa. Biblia inasema chuma unoa chuma. Kwa nini chuma kinolewe? Kuna sehemu kinatakiwa kikakate. Kuna safari ya kujijua kwamba wewe ni chuma, alafu unaanza kutafuta chuma kingine kikunoe. Unaanza kunoana, kwa sababu siku ya matumizi yaja ambao utasimama kama upanga ukatao kuwili. Na toka siku hiyo hautahangaika. Yusufu, kwa mifano iliyoshiba kwenye Biblia, alikuwa na Kairos. Lakini ile Kairos haukuwa ni muujiza. Alianza nao toka nyumbani kwake kwa wazazi wake. Nimeota. Baada ilikuwa ni kuota tu, hata hajui ni nini. Alikuwa hata hajui kutafsiri. Yusufu hakuanza kwa kutafsiri ndoto. Alikuwa hajui kutafsiri. Kwa sababu alikuwa akiota hajui hata maana yake. Mpaka akaanza kumchukia, wajua anamchukia kwa ajili gani. Lakini baada ya muda ikabadilika, sio kuota tu, akaanza na kutafsiri. Baadaye ikafika Chronos, ikafika Kairos moment. Majira ya kuwekwa wazi, majira ya kufunuliwa kilichoandaliwa. Wengine mnataka Mungu awafunue, inakuwa ni aibu. Unakuta ugali limeungulia, ulikuwa unajaribu kutengeneza keki, wakifunua hivi cheusi, kwa sababu time hukuitumia vizuri. Alipofika Yusufu sehemu husika ya kuinuliwa kwake, haikuwa ni shakaraba sendelebe sikataraba, nimeona nimeonyeshwa. No, Bwana, maono kuonyeshwa kule, tunataka majibu hapa. Tuna hiki na hiki na hiki, hii ndio changamoto yetu. Akamwambia naomba mnipe muda. Akapewa muda, akaja na majibu. Na tunaona kwamba aliendelea ingawa Kairos ilifika. Sasa nimesema Kairos ni ile siku ambayo unawekwa wazi, lakini ukishawekwa wazi sio kwamba safari ndio mwisho. Wengine inakuwa ndio washafika tayari, wanaachaga na kujifunza, wameacha, yani wao wameshafika. Mimi nikiomba naona. Kuna safari ndefu, ni ndefu. Ukiingia kwenye Kairos ni hatua nyingine, unaendelea kujifunza, lakini unaendelea na kuvuna ulichokuwa ukipanda kwa miaka mingi. Lakini safari ya kujifunza hii tunaona kwa Daniel. Siku ya kwanza wamemwita, aliomba siku kadhaa, Kwenda kumsikiliza Mungu apewe majibu. Ila kuna wakati hakuhitaji muda wa kwenda kuuliza. Alisema huu mkono umeandikwa mene mene nini na nini na nini. Hapo hapo akaanza kutafsiri, kwa sababu amekinoa kile kipaji chake vya kutosha. Hahitaji tena naomba nikajifungie niombe, no, nimeshanoa. Anafika sehemu, aha, mfalme, siku zako zimehesabika, umejivuna sana wewe. Baada ya kumaliza kuongea, mfalme anaanguka pale pale. Haikuwepo shanderebo si kamta na vunja na haribu. Amenoa wito wake vya kutosha. Ndo Kairos, majira ya muhimu. Nadhani kwa leo hayo yanatutosha. Utakavyokufa utajuana na Mungu kama ulijitwalia utukufu au vipi. Hiyo ni swali lingine tulilizungumzia Jumaa. Haleluya. Natumaini kuna mtu amebarikiwa. Tusome tunapomaliza Yoeli 2. Najua nimekuwa kama nawatisha fulani, lakini nataka niwape tumaini. Yoeli 2 mstari wa 25. Na baada ya haya maneno mtaelewa sasa alichokuwa amekisema Yoeli. Ni Yoeli, Joeli. Yoeli. Oh, kumbe walikuwa wananicheka jana.
Nitasoma Yoeli 2 mstari wa 25, neno la Bwana linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu. Amen.
Amen. Nitawarudishia nini? Wapendwa, tumesoma wote Yoeli 2:25. Nitawarudishia nini? Miaka. Time. Kwamba ina maana Yoeli anatuambia mlichopoteza watu wa Mungu ni miaka. Shetani anaweza kukutumia mahusiano yakaja kutafuna miaka 10 ya maisha yako. Baada ya miaka 10 ndio unajua umepotea. Ina maana wameshakutafunia miaka. Lakini kuna tumaini kwamba nitazirejesha miaka. Nitazirejesha miaka walizokula. Fursa zilizopotea zitarejeshwa. Nafasi zilizoibiwa zitarejeshwa. Hili ndio ombi ambalo tunaenda kuomba. Maombi matatu. Mungu, naomba nisogeze karibu yako, uniandae ili siku ya kuwekwa wazi nisikuaibishe na nisijiaibishe. Na tatu, kama wengine hizo mbili ndio tupo kwenye process, tutaenda kwamba Mungu, naomba unirudishie miaka. Miaka inaweza kuwa ni fursa zilizopotea. Miaka inaweza kuwa ni mahusiano yaliyopotea. Miaka inaweza kuwa ni afya. Umekaa miaka 10 na ugonjwa, hujawahi kuiona amani. Biblia ikisema anakurejeshea miaka, ina maana anakuongezea miaka ya uzima, utaenjoy tena afya tele. Naomba tusimame. Na kabla tujaendelea nao maombi, kama uko mahali hapa haujaokoka, ujue tayari upo kutapeliwa miaka. Chukua fursa hii, pita mbele, uyakabidhi upya maisha yako kwa Kristo. Chukua nafasi hii mpendwa. Umefanya vitu kwa njia yako na kwa uwezo wako, lakini chukua nafasi hii, mwambie Mungu, narudi upya kwako. Kama uko hapa na haujaokoka, upite mbele tuombe pamoja nasi. Haleluya. Makofi kwa kaka yetu anapopita mbele. Wengine tuendelee kuomba, mwambie endelea kusema na Mungu wakati tunaomba na kaka. Paza sauti yako, mlilie Mungu. Kitu ambacho unahitaji kikae sawa. Endelea kuomba, tutazame sisi. Now it is time. Ongea na Mungu wako. Anza kuongea naye. Kaka, hongera sana kwa kuchukua maamuzi ya ujasiri. Hakika Mungu ana haja na wewe. Sema utafuata haya maneno, sema Baba Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea kwa vitu vingi. Naomba unipokee, unitakase, unirehemu, kwa sababu najua na nakiri ya kuwa wewe ni Kristo, Kwa wewe ni mfalme wa maisha yangu. Naomba unifanye mwanao tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, tunasema asante kwa kaka yetu hapa ambaye amechukua fursa hii, Bwana, kuleta maisha yake tena kwako. Najua mbingu zinafurahia dakika hii, zinashangilia nafsi imerudi katika ufalme wako. Naomba mkumbuke, naomba uanze kurejesha miaka iliyotafunwa, miaka iliyoliwa, miaka iliyotapeliwa na muovu Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo. Umpokee katika ufalme wako, neema yako ikamfikie. Kuanzia sasa akaanze kuona ushindi, akaanze kuona mahusiano yako Jehova na yeye, katika jina la Yesu Kristo. I present him to you. I present this son to you, O God, in the name of Jesus Christ. For there is no one else like you, O God, and it is unto you and for the people to know you and to come under the knowledge and understanding of your kingship. And as he has declared with his mouth, I so declare him your son. From today, kuanzia leo, mbingu za kuzimu zinafungwa. Mbingu za kuzimu zinafungwa. Mbingu za kuzimu, milango ya kuzimu, milango ya kuzimu inafungwa. Na mbingu, milango ya mbingu ifunguliwe juu yake. Na mfungua Jehova kwako. Milango ya mbingu ifunguliwe. Tunaponyamazisha kila sauti ya adui, kila sauti ya manyanyaso, kila sauti ya kufeli, kila sauti ya huzuni, kila sauti ya upweke, kila sauti ya kufeli, kila sauti ya kushindwa, kila sauti ya kutokusonga mbele, kila sauti ya kutokujua kusudi ya maisha yake, tunamtafsiri katika ufalme wako, e Bwana. Kuanzia sasa atakujua wewe na wewe utamjua kama anavyojijua, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana. Ratos karate shekarado bosita prates rekata papa popoterebes. Mwambie Bwana, nakuja kwako Yesu, wakati ambao nimeupoteza kwako, naomba nirejeshe. Najileta kwako, najileta kwako e Bwana, najileta kwako e Bwana, najileta kwako e Bwana, najileta kwako e Bwana, najileta kwako kama dhabihu. Unisaidie nikalijue kusudi, unisaidie nikalijue kusudi, nikaijue kusudi ya dakika zangu, nikajue kusudi ya sekunde zangu, nikajue kusudi ya lisaa, nikajue kusudi ya kila wiki, ili Jehova lile kusudi uliloliweka juu ya maisha yangu likapate nafasi ya kuhubirika, likapate nafasi ya kuwekwa wazi. Manso lepe paprotes katalakatos pelimas katarate bebebosi kapapatarabosi pediskapata prokotesi kapapapatasa. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Jehovah Jireh. Baransete posi katapaporebes. Rapapapapa sekete pepes. Rakapapato sekete pepes. Haripa prondes kapapapapapaptos. Haikapa pronde de bebebes. Rekakakatata popopos. Repapapapate seketes. Ramakata pronde bebebes. Remamamandele debes. Rekata baba baba babosa. Rekata baba babosa. Repapapapatende debesa. Iyana mamandole bebesa. Iribikata brato setebesa. Rekata baborete sheketa. Maikanskote beshete debesa. Aikata papronde sekete prokotesa. Aimaka pronde de bebebesa. Aikata skepepoto sikatapa. Imakose petebesita. Imai brandeske propetesa. Aikata baba baba bose. Ibikaskata sote peritasa. Aikaskoto sebebedesa. Imaika brando bobo bobo bosa. Rekata zabebesa. Sitapoteza dakika zangu, sitapoteza muda wangu kwa vitu ambavyo havina manufaa na mimi. Sitapoteza muda wangu, sitapoteza wakati wangu, sitapoteza dakika zangu kwa vitu ambavyo havifai, kwa vitu ambavyo havifai, kwa vitu ambavyo havinipeleki popote. Naomba unisaidie, naomba unisaidie kila dakika yangu, kila sekunde yangu, kila saa yangu nikaitumie Jehova sawa sawa na kusudi langu. Epaprotesikatarabasa, kwa sababu najua kuzaliwa kwangu sio bahati mbaya. Mbingu zinanitegemea, mbingu Kuna kusudi natakiwa kutimia mahali hapa. Ekesi pamprote papanto sepeta haikapapokote pepepetas. Thank you, Jesus. I know I've wasted time. I know I've spent me somewhere. Lord, please, I pray. What is left of me? All I am is a sacrifice. Is a sacrifice. A sacrifice of me. Elemandeles. Oh, Yaliana se mandoke. Emila saleme amano. Haimale sabro. Kaima solemande nano. Haimai kande amosombe. Yalalamo. Telimandro sepeles. Haimai kapro de besi alalale alale. Ay malole mandela la de la de la. Kuna watu ambao Mungu ananishuhudia kwamba amewaweka sehemu na sio kwa kupoteza muda. Amekuweka sehemu kwa ajili ya kukutengeneza, kwa ajili ya kukufunza, kwa sababu kuna kusudi ambao analihitaji likadhihirike baada ya muda. Kwa kuna sehemu amekuhifadhi kama alivyomhifadhi Yohana Mbatizaji sehemu, kama alivyomficha Yesu sehemu, kama alivyomficha Yusufu jela. Hayo mazingira yanawezekana sio mazuri, hayafurahishi, haujui hatua yako ya kesho. Hata mwingine tunakuwa hata tujui watoto itakuwaje, lakini ni mazingira amekuweka Mungu akufunze. Ushauri ni huu: uwe makini na maamuzi unayoyafanya kwenye hizo nyakati. Uwe makini na mahusiano na watu ambao Mungu amekuweka nao karibu. Uwe makini na maneno unayoyatamka kwenye hayo majira, kwa sababu inawezekana ukapoteza kile ambacho Mungu anakitengeneza kwa maamuzi unayoyafanya. Ukiona kwamba maisha yamechelewa kwako, ukiona kwamba wewe labda utafute njia nyingine, Mungu anasema hiyo hiyo njia ndio amekuweka hapo. Kuna kitu anakitengeneza ndani yako, kuna kitu kinatengenezwa ndani yako. Kuna watu Mungu amewaamini na watu fulani, wengine mmeaminikwa, amewaamini na mama, wengine amewaamini na baba, kwa sababu kuna jambo linatengenezwa ndani yenu. Kwa hiyo mtakapoishi na hao watu, maamuzi mtakaokuwa mnayafanya, mienendo, kuna muda mwingine unaweza ukamchukiza yule ambaye itakiwa awe ni ngazi yako ya kwenda juu, na ukiharibu imeisha kula kwako. Utumie muda wako vizuri, mahusiano ambayo Mungu amekuweka nayo, marafiki ambao wamekusogezea, wanaweza kuwa ndio ngazi ya kesho. Katika biashara yako kuna watu Mungu ametusogezea watu, tutakapoishi nao vizuri muda huu tulionao, unaweza kutafsiri majira yako ya ngazi ya juu. Kama yawezekana hauelewi chochote katika haya ninayoyasema, ni ombi lako kwamba Mungu, naomba nitambue umeniweka wapi, nipo kwenye majira gani, ni jambo gani napaswa kulifanya kwa majira kama haya. Nisiwe naomba kutoka wakati nimeambiwa nifichwe. Majira ya kujificha sio majira ya kuomba kutoka, ni kuomba kukua. Biblia inasema na Yesu alikuwa kwa hekima na kimo. Paza sauti yako kama uko na hao watu, uko kwenye hao mazingira, mwambie Mungu akupe neema, kwa sababu hao mazingira, wapendwa, na wahakikisha sio mazuri, yanaumiza, yanavunja, yanakatisha tamaa. Unahitaji neema kubaki sehemu ambayo inaonekana kama haina hatua. Mwambie Bwana, naomba neema ya kuweza kuvumilia.
Kuvumilia hapa uliponiweka. Kama kuna jambo unanifunza, kama kuna jambo natufunza kama kanisa, naomba nguvu, tunaomba nguvu ya kuvumilia. Tusije tukaanza kutamani maisha ambayo sio ya kwetu nje, wakati ametuweka sehemu ya kusimama na kukua na kujengeka. Emipantas koporite sigeberantas arante pepepepepe sakata protesteta papapapapatas. I will not abort my mission. Allow me not to make an abortion of my destiny. Allow me not to do an abortion of my destiny. Omba, omba, omba kwamba Bwana nipe neema kuyavumilia mazingira ya kufundishwa, mazingira ya kunolewa, mazingira ya kujengwa. Najua kuna maamuzi umeyafanya yameleta matokeo mabaya, lakini Mungu anaanza kuyatengeneza upya. Kwa hiyo ili Mungu aanze kuyatengeneza upya, anakusogeza mahali ili aanze kuyatengeneza maisha upya, ili aanze kurudisha miaka iliyotafunwa. Elimas kapronte pepapato sekete. Kwa paza sauti, Bwana nipe neema, nipe macho nione, nipe neema nivumilie. Paripapaboseke sikatapa repapatosikakatapapopopopotesa pepaprateskopepetosikatapapapapata rekatapapapate. Wengine Mungu amewaamini na biashara, ila anachokijenga sio biashara, anakujenga mfanya biashara kwanza, anajenga akili yako kwanza, alafu biashara itafuata. Kwa unaona kama ni biashara ngumu, kumbe Mungu ndo anakujenga. Unahitaji neema ya kuvumilia mazingira haya. Wengine tunaona kama elimu ni ngumu, lakini Mungu ndo anakujenga. Amekufungulia mlango wa kusoma ili akakujenge. Unahitaji kuomba neema, Bwana akupe neema ya kuvumilia. Kuvumilia kwa moyo mkunjufu, moyo mweupe, moyo wa unyenyekevu, moyo unaotumika. Reta papa papotesiketepepedesi papatosiketepedigadababos ayamamu eliananabos. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Eliana mamondere siarababos siarababos ababos keteri baba baba babos arante pepete sikakata papa pakatos pepepeta sikakaka papa papa kotetetepes. Kuna hali zingine hazihitaji kuziomba zitoke, ni kuomba uvumilivu wa kupita. Parante pepe sikata pratos papa papokote peprikata tapos emayo ya paranteske bosia la babos. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuomba ombi lingine. Nyakati na mazingira ndo vinavyozalisha hatima ya mtu. Kwa Mungu kama amekuweka kwenye chronos, nyakati za kufunzwa, kutengenezwa, muda mwingine yale ambayo tunapitia nyakati za mambo magumu yanaweza kasababisha tukatoa ujauzito wa ile hatima iliyowekwa ndani yetu. Nasema mimi kusoma hapana, yani siwezi, ni vigumu mno. Kumbe Mungu ndo alikufungulia mlango wa kusoma ili ukaweze kudumu, kuweza kuzaa kile ambacho alikiamini ndani yako, alichokiweka ndani yako. Lakini mazingira yanakuwa sio mazuri, hayafurahishi muda wote. Kwa mara nyingi tumekuwa ni sisi wenyewe tunatoa hatima zetu kama wanavyotoa ujauzito. You abort your destiny kwa sababu hali imekuwa mbaya. Unasema kuna sehemu kuna mchongo, hebu niende nikatafute, nimesikia huku kuna hela. Kumbe umetoa, you have aborted your destiny, kwa sababu kuna sehemu Mungu alikuamini na aliwaamini hao watu ili akawatumie kama ni chombo cha kukunoa, cha kukutengeneza. Unahitaji neema kwamba utaweza kuvumilia machungu, maumivu, moto, ili kitoka ni dhahabu inayong'aa, ni Paza sauti kwamba Mungu, naomba unisaidie nisije nikawa mimi mwenyewe adui wa hatima yangu. Unavyotumia muda wako, unatakiwa uanze kubadilisha, kwa sababu usije ukawa adui wa hatima yako. Anapotupiga shetani ni kwenye muda tu. Badala ya kukaa na vile ambavyo vitakujenga, unafuatilia vinavyokuvunja. Ni ombi kwamba Mungu, naomba unisaidie nisije nikatoa hatima yangu mwenyewe, nisije nikajichomoa hatima, nisije nikaichomoa hatima uliyoiamini ndani yangu kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya familia yangu. Kwa sababu usipoinuka wewe, kuna watu wanakutegemea na wanakupigia kelele, wanapiga sauti ya kwamba usikate tamaa, usikate tamaa. Kwa ni kuomba neema, grace, neema ya kuvumilia, neema ya kuvumilia. Parisi taranto siberis. Give us the grace to endure, Jesus. The grace to endure, oh God. The grace to endure. The grace to endure. The grace to endure. The grace to endure. So that the day of manifestation we will not find ourselves empty. Ili siku ya kudhihirishwa nisije nikakutwa sina kitu ndani yangu. Nikavumilie jela, nikavumilie kusingiziwa, nikavumilie ugumu wa biashara, nikavumilie mahusiano ya maumivu, ili kutunza kila ambacho nahitaji kizaliwe kutoka kwangu. Deposita prates, parantesi paradabosh. Thank you, Jesus. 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 Parados subiria na haswate. Parantas opo liberiash katas. Ratababolis parados. Hizi nyakati zilizobaki za maisha yangu Yesu, naomba nisifanye maamuzi ya kutoa hatima yangu. Naomba nisifanye maamuzi ya kuharibu hatima yangu. Kwa miaka hii iliyobaki ya maisha yangu, naomba Bwana ukaitumie kwa jinsi utakavyo. Ukaitumie kwa jinsi utakavyo. Kwa jinsi utakavyo. Kwa jinsi utakavyo.